Mwambino, punguza mdomo ndugu yangu, punguza mdomo. Kuna wasanii wengi wanajua kuimba na wanaweka heshima. Punguza mdomo kwa wasanii wenzio, weka heshima, mpumbavu wewe. Wewe unajiona yani eti hakuna msanii anaweza kufanya muziki. Kutoa hizo hiti zako tatu, kuwalipa watu hela na kuanza kufanyia collab ndio unaweka mdomo hivyo. Mimi binafsi ninaweza kushusha na nikakufuta kwenye ramani ya muziki. Punguza mdomo ndugu yangu, acha dharau. Kuna watu walikuwa na dharau leo wako wapi? Kuna kufa, mpumbavu wewe. Eti yeo kama kuna mwanamuziki yote anayejua aweke bato na mimi. Yaani kwa kutoa hizo hit song tatu na kuwalipa watu hela, punguza mdomo, maisha yapo hivyo, maisha yapo hivyo. Mpumbavu wewe. Unajiona una akili, unakaa unaongea upumbavu. Ndio maana ukui. Wasanii wenye akili hawezi kuongea. Huwezi kumuona Wizkid anaongea upumbavu kama huo. Huwezi kumuona Davido anaongea upumbavu kama hiyo. Huwezi kumuona Burna Boy anaongea upumbavu kama huo. Mimi binafsi ninaweza kukushusha na nikakutoa kwenye ramani ya muziki, na usinifanye chochote. Chochote unifanye. Na kuondoa kwenye ramani ya muziki kwa njia yoyote ninayojua mimi, na ufanye chochote. Mpumbavu wewe. Eti wewe unajiona nani wewe? Au unajiona wewe ufi? Kulikuwa na wanamuziki wakubwa kina AY, kina Mwana FA, kina nani, hawajai kuzungumza upumbavu kama huo unaozungumza wewe. Jiheshimu bwana. Umenikwaza sana. Waombe radhi wanamuziki wenzio, waombe radhi wanamuziki wenzio, unawakosea wanamuziki wenzio. Na nyinyi wanamuziki muwe na akili. Huyu mtu ambaye mnafanya naye collab, tazama maneno anaongea. Mna hang out naye, tazama maneno anayoongea. Amewadhihaki wote.
Uongo kweli? Sana. Lakini leo katika nchi hii mimi ndo mwakilishi wa kwanza kwenye mziki. Uongo kweli? Napokuwa mimi mwakilishi wa kwanza kwenye mziki, maana Kigoma ndo mwakilishi wa kwanza kwenye